Ndugu rafiki yangu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya BW, kwa wakati mwingine tena tukiwa na mfululizo wa vipindi vyetu vya kutazama vipaumbele vya imani. Siku hii ya leo tutakuwa na kipindi kizuri sana ambacho kina kichwa kinachosema ujazwe na vitu vya muhimu, kuwa kianalojia zaidi. Katika maisha yetu ya Kikristo yawezekana tumeelekea katika pande za kidigitali sana. Sasa tunaruhusiwa kujazwa na vitu vya muhimu na kuwa kianalojia zaidi. Ni nini tunatamani kukitafakari hapa? Karibu uungane nami mchambuzi wako wa masuala ya imani Rafael Magambo. Karibu kwa ombi. Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo tena umetupa fursa ya pekee kuja mbele zako tukiwa na mtazamaji huyu tunapoendelea kujifunza mada kadha wa kadha, jina lako likitukuzwa na mapenzi yako yakitimizwa. Kaa nasi na utufundishe kwa pendo la Yesu Kristo, amen. Tumeendelea kuwa na mfululizo wa mada nyingi ambazo zinatupatia ujazo na kutambua vipaumbele vya imani. Kipaumbele kingine cha imani kizuri na cha pekee sana ni hali ya kujazwa na vitu vya muhimu. Watu wengi katika ulimwengu wa sasa wamekuwa na mawazo mengi, wamekuwa na changamoto mbalimbali, wamekuwa na vitu vingi sana katika maisha yao. Yawezekana ukawa na mtu mmoja umeketi naye akakuelezea mambo mengi yaliyo na msongamano na mlundikano wa vitu vingi, na inapelekea mpaka kushindwa kuchagua lililo sahihi ni lipi katika maisha yako. Lakini tunakumbushwa siku hii ya leo kwamba ujazwe na vitu vya muhimu zaidi. Ujazwe na vitu vya muhimu zaidi. Napenda nikulete kabisa katika fungu letu elekezi, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na 25. Ninasoma kama ilivyoandikwa, inasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Nimependa fungu hili ambalo linasema tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo. Tuangaliane na kuhimizana katika upendo. Wakati fulani katika maisha yako ya utoto ulikwisha kuwahi kuachiwa mwangalizi ambaye alikuwa akikutazama shida zako, changamoto zako. Je, umekula? Je, uko vizuri? Je, umevaa nini? Au umeharibikiwa? Anakusafisha na kukuweka sawa. Huyo alikuwa ni mwangalizi wa maisha yako ya utoto. Lakini sasa tunakumbushwa, rafiki yangu, tuangaliane sisi kwa sisi na kusaidiana kwa upendo. Natamani nitazame siku hizi, kama tulivyokumbushwa, upendo wa wengi umepoa, lakini na wale walio nao naona pia na wao umepungua. Kwako wewe unayenitazama, yawezekana na wewe upendo wako umepungua na umepoa. Migogoro mingi ya makanisa, migogoro mingi ya madhehebu na dini mbalimbali inaletwa na upendo kupungua. Jinsi gani watu wanaangaliana, jinsi gani watu wanasaidiana katika kukua kiimani, jinsi gani watu wanaonyana katika kukua kiimani. Mahali fulani unaweza kuangalia maisha ya watu ukashindwa kuyaelewa na ukaona kabisa una uwezo wa kusaidia changamoto ile, lakini kutokana na upendo wako kuwa duni, wengi hutumia fursa hiyo kutafuta ndugu jamaa na marafiki, kusengenya, kucheka na kuona kwamba hilo Ni swala la maana sana, lakini swala la maana na la muhimu katika maisha yako ni kuketi na kumsaidia rafiki yako kwa upendo. Unapoketi na kumsaidia rafiki yako kwa upendo, inampa nafasi ya kusogelea utakatifu. Unapoketi na kumsaidia rafiki yako kwa upendo, unampa nafasi ya kuokolewa. Unapomsogelea na kukaa naye na kusikia tatizo na changamoto yake, unampa nafasi ya kuokolewa. Inawezekana ukamuona binti ni kahaba, lakini changamoto iliyopelekea mpaka kuufikia ukahaba huo, ukiisikia utalia na kusaga meno. Lakini kwa kutokufahamu, rafiki yangu, umepata nafasi ya kufurahi na kucheka na marafiki zako kuona kwamba ameharibikiwa. Lakini nikualike, chukua hatua kumsaidia. Ujazwe na vitu vya muhimu katika maisha yako. Kitu namba moja cha muhimu katika maisha yako, kitendo cha kufunga na kuomba kinachosisitizwa pote katika maandiko ni kitendo cha kianalojia katika wakati na mahali halisi. Imani yetu kwa Mungu daima ina mwelekeo wa kianalojia ambayo inakuwa ya kuonekana wazi. Wakati teknolojia inazidi kwenda, tumekuwa tukitamani hata ibada zetu kidogo ziwe za kidigitali. Lakini ninakwambia rafiki yangu, maombi hayana digitali. Maombi hayapo, maombi ya kidigitali lazima yarudi katika misingi ile ile iliyokuwepo. Kufunga na kuomba, hakuna kufunga kwa kidigitali. Kufunga na kuomba misingi yake ni ile ile ya kianaloji. Nipende kukutia moyo rafiki yangu. Yawezekana umeona ukisasa wa leo una faida sana katika maisha yako kuliko uanalojia wa kiroho. Na mimi nakutia moyo, geuza mwelekeo, rudi kwenye uanalojia wa kiroho ili uokolewe. Baraka zote ambazo zinapatikana katika maisha halisi zinadhihirishwa kwa matendo ya kianalojia. Lakini pia neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha, Mithali 25:11. Lakini mkono wa msaada katika kuunga mkono hitaji linaloonekana, mguso wa upole unaoashiria kuwa hauko peke yako. Thamani ya postkadi inayoandikwa kwa mkono au barua ambayo inashikiliwa mkononi mwako ni kitu cha thamani sana kuliko vitu vya digitali tunavyoviona. Lakini kingine, upanuzi wa msamaha usiostahimiliwa na neema ambayo husababisha uhusiano binafsi uliobadilishwa, kama mambo ya kugawana chakula na wale walio na njaa, uzoefu wa ukarimu kwa wale wanaosafiri, au kuwa na nyakati nyingi zinazopaswa kutufikia kianalojia. Vitu hivi vyote vinakuja kwa mfumo wa kizamani. Salamu zetu zenye mguso na za thamani kabisa ni zile za kianalojia. Inawezekana ukanipigia simu, ukanitumia message. Nimewatazama watu wengi kwa sasa wanapenda kutumia status. Inawezekana mtu anaumwa akadondosha status pale, ninaumwa, akaweka alama yake ya silinji yenye matone ya damu na vidonge viko pale kadhaa, akidhihirisha kwamba naumwa, na watu wakadondosha pale pale, wakamalizana, pole, Mungu akusaidie. Lakini hatua ya kunyanyuka na kwenda kumtazama mtu huyo na kuomba naye na kula naye na kumfariji inatosha na ni ya thamani katika maisha yake, inatosha na inafaa katika maisha yake. Nipende kukutia moyo rafiki yangu, unapoendelea kuishi maisha ya kidigitali, ninakukumbusha kwamba maisha ya kiroho bado yapo kianalojia, yanatarajia vitendo vinavyoonekana ndio uweze kuamini mambo haya yakoje. Lakini nikupe kidogo jambo lingine la kutafakari. Yawezekana ukamuomba Mungu kama unavyofahamu digitali, akujibu kidigitali. Labda umepeleka maombi yako kwa message, Na yeye akujibu kwa message. Ila ikiwa ni mgonjwa akimuomba Mungu atatarajia tendo la uponyaji kwake, ndio aweze kusimama na kusema Mungu amenitendea. Ikiwa ni maskini atamuomba Mungu, atatarajia tendo la kuinuliwa kwake, ndio atakaposimama na kusema kweli Mungu amenitendea. Maneno hayatatosha, bali yatahitaji vitendo. Vitendo zaidi ndio wokovu ulipo. Bwana akubariki sana.
BWTV, BWTV.